3-2 ndio matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam Derby imetamatika hivyo. Stephane Aziz Ki king'ara. Nipo na MOVICH hapa, mzee wa fact. Mimi naitwa Jadu Luge de Pablo anakupa picha. Ndugu yangu, mambo vipi?
Naam. Hatari kaka. Yaani ukimtaja Stephane Ki Aziz uwe na mwanasheria pembeni. Maana unaweza ukataja ukakosea jina, sisi wananchi tunakutia ndani. Mguu wa kushoto dhahabu, mguu wa kulia pesa. Stephane Aziz Ki saa 9:10 alitambulishwa. Watu hatukulala, tuliweka alarm. Saa 9 kamili hapa tunaangalia nani mwamba gorofani Salamanda kule. Akaambia wananchi nimekuja kukata kiu kwenye mechi kubwa. I am Stephane Aziz Ki the magician.
Dakika 90 za mchezo huu wa leo. Kwako umezitizamaje? Ikiwa kuna muda kama mlikuwa mnapelekewa punzi ya moto hivi, Feisal akawaambia imeisha.
Imeisha. Alitamba. Mwanangu alitamba, lakini of course katika mechi za mpira, of course hata sisi ambao tumecheza kuna muda fulani unajifeel hivi. Unajua kuna muda wakina Didier Drogba na Rio Ferdinand au wakina Vidic walikuwa wanatambiana kwamba wewe uniwezi, wewe uniwezi. Unajua ile kawaida. Kwa hiyo matokeo yanapokuja baadaye yanakuwa ni lolote linalotokea na litokee, lakini pale unapopata nafasi ya kutamba, tamba. Kama Fei asingetamba pale angetamba wapi tena? Maana game imeisha 3-2, unamtambia nani? Lakini pale pale katamba imeisha, ni afu ile ni mindset kututoa mchezoni kwamba da bwana wewe game itakuwa kweli imeisha, lakini ukomavu wa wachezaji ambao tulikuwepo nao very professional. Mechi ambazo msimu uliopita za kimataifa, mechi ngumu sana zimetupa vitu vingi sana vya kujua kwamba katika mechi ngumu tunatakiwa tufanye hivi, tupite hivi, tupite hivi. Kurelax kwanza. Umefungwa, relax, relax. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu na hakuna dabi ambayo ilifanyika hususan Yanga na Azam mchezo ukawa mwepesi. Wewe niulize dabi zozote zile, hata ile ambayo tunamfunga kule Tanga 2, lakini uliona usingekuwa ubora wa Stephane Aziz Ki labda pengine game ingeisha kwa sare, lakini game zilizopita 2-2, huyu Fei anatoka anafanywa sabu, tunatoka kwenye kufungwa goli 2 anachomoa zote. Kuna ile ya 3-2, ile Mayele anaambia nyamazeni, unaona mambo ya kutamba namna ile. Yes, lakini na ile ya Chamazi moja kati ya mechi ngumu kweli kweli. Kwa hiyo approach ya walimu leo ilienda kuamua nini ambacho kipo. Mara kwa turudi kwenye swali lako, ulisema tumepelekea sana pumzi ya moto. Yes, unajua tulivyoingia Azam aliingia na sisi tulikuwa tunategemea Azam atafunguka sana ili aache zile nafasi ambazo hususan katika space. Ukiona kikosi ambacho tumekianzisha, kikosi ambacho hakina winga asilia. Unaona ushambuliaji alikuwa Aziza, alikuwa Maxi, alikuwa Pacome. Wote ni viungo wa washambuliaji. Maxi unaweza kusema mbona Maxi winga, lakini Maxi sio winga. Maxi mara nyingi anacheza katika zile half space za kushambulia. Kwa hiyo Azam waligundua sasa, hawa Yanga hawa twende kwa tahadhari. Tuposesi sana mpira, tukae nao, then tutafute mianya ya wao, kama tutaipata twende kuwashambulia, jambo ambalo liliwalipa sana kipindi cha kwanza. Ndio maana unaona kuna muda mwingi sana Azam walikuwa wanamiliki sana mpira, sisi tukaona sasa bwana, sasa wale wanataka tuingie kwenye mtego wao, na tungethubutu tu kufunguka kwamba tuufuate ule mpira kwa sababu Azam sio wanacheza eneo lao la nyuma. Ukishaenda tu basi zinagongwa tu moja mbili zinaenda. Na uzuri wa viungo wao, mtu kama Akamiko, kiungo ambaye ni mnyumbulifu japo ni mvunja kuni, lakini mpira wa kwanza kauweka kwa Fei. Fei leo alikuwa na game nzuri sana. Mpira wa kwanza umeona assist aloitoa. Kwa hiyo ilikuwa ni vita vita kubwa sana ambayo eneo la kiungo ilikuwa inaamua sana. Kwa hiyo kipindi cha pili tunaenda kufanya sabu, tulijilipua, unaambiwa ile sabu kumtoa Mudathiri Yaya, alafu nambakiza Aucho, kiungo mkabaji mmoja, alafu unamuingiza Moroko, washambuliaji wengi. Ilikuwa riski kubwa sana. Mimi niko jukwani nikasema Gamondi kaona nini? Lakini kwa sababu tumemtoa Argentina amekuja hapa, kuna kitu ambacho alikiona, na of course kweli umeona alivyo riski kitu ambacho kimekuja.
Alikiona.
Wazungu wanakuambia the greater the risk the greater the reward. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kuriski ndio jinsi ambavyo mafanikio yako yanakuja. So far leo Stephane Aziz Ki ameonyesha ubora kwamba unapokuwa kwenye timu kubwa kuna mchezaji mkubwa ambaye anaamua matokeo. Kuna muda mwingine unakuta kama vile Azam walikuwa wana block sana mipira eneo la katikati, middle block, eneo lao la nyuma kule low block. Unafanyaje ili kuweza kuwafunga? Lazima uwe na mtu ambaye anaamua matokeo kwamba mimi naenda kusababisha magoli. Goli la kwanza uwezo binafsi. Of course isingekuwa na mtu kama Stephane Aziz Ki, sidhani kama lingekuwa ni goli. Una touch ya kwanza, ya pili, unaenda mbele, kipa anatokea, Unamwangalia kacha Tobo na mimi ni Mr. Tobo, basi atapeleka salamu tarehe 5 kule tunakutana tena. Kwa hiyo goli la foul, uwezo binafsi, lakini angalia lile goli la tatu ni goli ambalo limenikosha. Na hizi nyavu ni mpya. Mimi nilijua ule mpira umetoka, lakini alivyopiga kevu ile ndizi tunaita, kachagua engo kule, kipa yoyote aende. Hata Onana. Tena Onana ndo ajisumbui. Onana na dakika miguu.
Wa Man U.
Wa Man U ajisumbue hapo tena, ambaye kwa ni mshahara nakula mimi peke yangu. Wenyewe mliachaje mpaka mtu anapiga. Kwa hiyo ni uwezo binafsi sana ambao Stephane Aziz Ki anaonyesha kwamba hela ambazo tunamlipa hususan kiongozi wetu Engineer Hersi ameenda kupigana vita kubwa sana ya kumleta mtu kama yule. Leo hii imetulipa kutoka kufanya, tumeweza kushinda, wakafanya comeback na sisi tukafanya comeback na tukaondoka na matokeo. Ndivyo ambavyo asilimia kubwa ya kwenda kupata ubingwa unazidi kuonekana hapa sasa. Ili uwe bingwa lazima umfunge mpinzani wako na kwenye dabi kama hizi.
Hii inadhihirisha kwamba si kule Azam Complex ambazo ambako mlikuwa mpiga zile 5-5, hata katika dimba la Benjamin Mkapa mnaweza mkaendeleza ile ile njia ambayo mlikuwa mnaenda nayo kule Chamazi.
Yani mtani mtani tunasema Azam kwa vyovyote aje na yoyote, sisi tunamkanda. Yani ukitupa sahani ya wali na kumfunga Azam, kazi ipi ngumu? Si sahani ya wali hatuwezi kuumaliza. Ila kumfunga Azam dakika 0 tu. Yani tutashindwa kutafuna wali, lakini sio kumfunga Azam. Ni maneno ambayo yapo, maneno ya kijua na anaonyesha Azam kila akiweka pua yake sisi tunamla tu. Kila akiweka pua yake tunakuja na ukwaji. Yaani wewe blaza uzunguke na ukwaji huko uje utufunge wananchi. Si ambao unatutegemea sisi utuuzie ukwaji afu uje utufunge, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wananchi wanatamba sasa hivi. Ni kama Azam anaenda kuwa kibonde wetu sasa. Yaani tushajitengeneza, lakini na hiyo yote inategemea Azam akikutana na Yanga ana panic sana. Kuna vitu vidogo vidogo. Yaani Azam anaweza kaanza vizuri, umeona kama leo kaanza vizuri lakini kushikilia bomba wanafeli sana. Tofauti Azam akikutana na Simba. Azam akicheza na Simba muda wote Azam ka relax. Ka relax, Simba ndo ana panic. Bwana unajua Azam bwana anatufungaga. Kwa hiyo ile panic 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 unakuja kuondoka kwenye mchezo. Hata katika unajua unapopigana na mtu, ukisha panic tu mtu anakupiga. Yaani obvious iko hivyo. Kwa hiyo Azam akicheza na Yanga anaweza kaanzaga vizuri. Ila kuna matukio madogo madogo tu. Akisha panic basi mwisho wa siku unaona matokeo kama, na tunamfungaga katika matukio hayo ya kupanic. Kwa hiyo namna ambavyo tunaizungumza dabi hii, nafikiri Azam atakuwa anajiuliza sana. Sasa niende na nani? Na leo refa alikuwa upande wao. Refa alikuwa upande wao sana. Kuna matukio ambayo refa hakuweza kuamua vizuri, lakini kwa kuwa ni binadamu na kwa kuwa ni Yanga ina wachezaji wakubwa, quality player, ndivyo ambavyo imetokea. Lakini ingekuwa labda sare 2-2 au tumefungwa, ungesikia malalamiko mengi sana ambayo tumeyatoa. Lakini malalamiko haya yanapotea kwa sababu Yanga kapata matokeo. Kwa hiyo ifike muda hata hawa marefali, sijui kwa nini kwenye mechi za Yanga wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo. Yaani mechi za wenzetu unaangalia kuna matukio ambayo wanaonewa timu pinzani, lakini mwenzetu anabebwa. Lakini sisi umeona ilikuwa kuna rafu nyingi sana ambazo zinakuwa zinachezeka. Azizi kuna muda alikuwa anashikwa, kuna muda alikuwa anafanywa rafu ambazo kikawaida unaona hata kama usitoi kadi basi mpe Azizi haki yake, lakini ilikuwa haikuwa hivyo. Kwa hiyo so far Azam ni wateja wetu rasmi.
Wateja wenu.
Yaani tuamke popote. Labda tuje hapa tufungwe mguu mmoja, tuje hapa si saa 9 usiku, tuje tufungwe vitambaa hapa nani kwenye macho usoni tusione, ule utuambie tumpira ule pale, Azam atakaa.
Tumalizie Movich. Vitu gani vimekufurahisha katika dabi hii ya Dar es Salaam hii leo?
Na kiwango cha Feisal. Mimi ni mtu wa mpira blaza. Yes, no matter what, ameondoka vibaya, ni yeye na waajiri ni kazi. Hatuwezi kuingilia kwenye kazi ya mtu, lakini haimaanishi kwamba kiwango cha mtu sikisifie. Feisal leo alikuwa na wakati mzuri kweli kweli. Na hiyo inaonyesha ukubwa kwamba sisi Yanga tu mascout wetu, lakini pia tunaweza kulea vipaji kama hivyo. Feisal tulipomtoa tumemtengeneza, amekuwa Feisal yule. Kwa hiyo ukimuona mtoto wako amefanya vizuri, mwisho wa siku labda amekimbia au amesema wewe sio baba yangu ni baba ya kambo, lakini anafanya vizuri masomoni, unakuwa proud kwa sababu wewe ulikaa naye vizuri. Kwa hiyo mimi Feisal kwa upande wa Azam ni nyota wangu wa mchezo, ameonyesha kiwango kizuri zaidi. Lakini kwa upande wetu sisi utamtaja nani baba? Maana Messi kaenda Marekani. Haya, kuna nani mwingine alobaki? Stephane Aziz Ki yuko Jangwani hapa.
Master Key
Yes, Azizi ase yule jamaa ase. Yani natamani ni kunongoneze hapa. Engineer ampige hata miaka 10. Yani ampige hata miaka 10.
endelee kusalia.
Huyu sasa hivi utasikia Al Ahly wanamtaka, utasikia hapa sijui Pyramids wale wenye miela yao. Kwa hapa hapa tumtie hata miaka 5. Kwa hiyo akija tunaambia bwana mabilioni 20 yetu tunayo, achukua ondokeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwanza kabla hajamsifia Aziz Ki wa safari. Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia Aziz Ki kawaka, ila hajui kwa nini kawaka. Nyuma yake kuna mwalimu Gamondi. Kwa hiyo mimi nianze kutoa credit kwa kocha Gamondi, ametafuta mfumo rafiki sana. Stephane Aziz Ki ametafutiwa watu wa kumsaidia kazi. Au una Max, una Pacome. Kwa hiyo hata Aziz ana relax. Tofauti na mwaka jana. Ukiondoa tu mfumo wa Nabi, lakini mwaka jana nikikwambia baada ya kuondoka Feisal, ni kiungo gani mwingine ambaye alikuwa ana pressure sana ya kufunga? Ni Azizi. Aidha ufunge au create nafasi za kufunga. Kwa hiyo pressure ilikuwa ni kubwa, lakini msimu huu unaona Pacome anafunga, ana create nafasi. Max anafunga, ana create nafasi. Wewe mwenyewe Azizi unafunga, una create nafasi. Kwa hiyo kuna matukio ambayo yanatokea anasema Pacome atamaliza, Max atamaliza. Kwa hiyo mchezaji unamjenga anakuwa mzuri zaidi. Ndio maana hata kwenye timu ambazo zimefanikiwa, angalia Manchester City, unamsifia KDB, lakini KDB ana watu wengi sana pale ambao wanamrahisishia ile kazi. Nenda kwa Barcelona ile ya zamani, unamsifia Iniesta, lakini Iniesta alikuwa na Xavi, Iniesta alikuwa na watu wengi sana wakina Villa kipindi kile walikuwa wanaweza kufanya hiyo kazi, wakina Busquets. Kwa hiyo walikuwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi Mwalimu Gamondi apewe maua yake, ametengeneza mfumo rafiki. Max Azizi amekuwa Azizi kweli, na sasa hivi Yanga nembo yetu ni Stephane Aziz Ki, ana magoli 6 sasa hivi so far na ni kiungo, na sio yeye tu, unaona kina Pacome anafunga na watu wengine wanafunga, lakini tuendelee kumvumilia Mzize, ni mchezaji wetu, ni mchezaji ambaye anahitaji kujifunza vitu vingi, lakini mchezaji ambaye asipewe pressure. Maadamu timu inafanya vizuri, basi Mzize tumwache. Lakini watu wanasema jamani Mzize jamani, kakosa. Kukosa kwa striker ndo kunamfanya awe mzuri zaidi. Huyo Ronaldo ndo tunamzungumzia sasa hivi, kipindi wakati anatoka kule Ureno, Sport Lisbon kama sijakosea, anaenda Manchester United, alikuwa anakosa nafasi nyingi, ila aliweka imani kwamba mimi nitakuja kuwa bora. Hawa kina Messi hawakuwa tu bora, Messi amekuwa yule pale, ana tuzo nyingi sijui nini na nini. Wachezaji wote walianza kukaa katika kupita katika kipindi kigumu sana. Mimi nakupa mfano, mimi ni mshabiki wa Chelsea na juzi nusu nusu Arsenal ametukimbia pale. Yaani Edo Kimwembe ana bahati kweli kweli. Tulimsajili mchezaji anaitwa Mo Salah. Alikuwa anatoka taifa fulani sijui ni Ukraine kule. Alikuja pale chini ya Mourinho. Salah hakuwa yule. Yaani tuona kwani tumemsajili Salah? Salah alipitia wakati mgumu sana. Kaenda kajitafuta tafuta Roma kule, si Roma, karudi Liverpool. Leo hii ukiambiwa Salah, umeona game ya juzi anafanya matokeo makubwa sana. Kwa hiyo hata sisi mashabiki, wachezaji wetu tuwavumilie. Tusikae tu mchezaji kafanya vibaya, ondoke. Mchezaji yule apangwe mwingine. Sasa akipangwa mwingine dogo atapata lini uzoefu? Mzize akatuingiza katika hatua ya makundi kwa goli lake. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao hata hakuwa katika nyota ya mchezo kwa siku ya leo, bado tuwape maua yao.
Vizuri. Bana, shukrani sana. Hongereni.
Asante, inabidi tuanze kutembea na ulinzi, lakini Ijumaa tuna mafuta ya alizeti yanakuja hapa hapa kwa Mkapa.
Mwanzo kutembea na ulinzi. Oh.
Kwa hiyo kitajulikana, alafu sasa itakuwa bato nyingine.
Kwa kitajulikana.
Unajua pale kuna mchezaji wangu anaitwa Bruno. Mchezaji yes, fundi kweli kweli.
Gomez Barroso.
Kuna ile Chatei, Chakei, si Chakei.
Marouf Tchakei.
Fundi kweli kweli.
Kuna Morris Chuku.
Bwana,
Tukutane.
wananchi tukutane Ijumaa, safari ndio imeanza, ubingwa tunautaka. Yaani mpaka ikifika tarehe 5 huyu Azam kaenda kumwambia ndugu yake si yuko Misri.
Gari imewaka. Hebu nenda bwana. Wewe ni Movich mzee wa fact, shabiki wa Young Africans. Hii leo ni tambo kwao kwa sababu kile ambacho kwa kinachezeka ama kinaendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa wameweza kukamilisha kwa 100%, mabao 3-2, na hayo matatu yote ni Stephane Aziz Ki. Luge Pablo anakupa picha. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Jadaziz Ali Shentembo.